Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bila yeye tusingempata kina Ngoma, kina nani na kina nani. Kwa uwekezaji wake ndani ya Simba Sports imefanya sisi wana Simba tunajidai.
Sasa
Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia kuwa na mtu kama Mo katika timu yenu kabisa.
So watu mashabiki wa Simba walishazoea kwamba kila inapofika Simba Day wanategemea goma jipya kutoka kwa msanii wao Tundamani, kwa sababu umesema wewe na Simba dam dam, lakini mwaka huu imekuwa kitofauti zaidi. Tumeona King Kiba amepata nafasi na dude limeenda viral, na leo wana Simba wameonekana wakilishabikia sana. Kwako imejenga nini na tutarajie nini kutoka kwako?
Mimi na enjoy, yani mimi naona mtu kama Ali ni ndugu yangu, mtu kuja Simba nilikuwa naambia kila siku njoo upate furaha, wewe njoo upate furaha, njoo upate furaha. Lakini amekuja tena Simba Sports, nimemkaribisha na nafikiri kuwepo Simba kuna goma moja hivi nilifanya naye Tamsambinungu. Kwa hiyo nikimfumua mtani labda nikimbie, lakini nikimfumua mtani tulipiga elele elele aha ndo ile ile we Simba bingwa ndo yule yule mie king akudade Tunaua.
Bonge moja la kolabo.
Yaani sasa hivi ndo tunaua kabisa.
Hatari mzee wangu. Kinoma noma. Wewe unahisi kwamba hajaja kimaslahi Kiba au ni kweli ameamua kuhamia Msimbazi?
Hajaja kimaslahi, yule mtu wa mpira hajaja kimaslahi. Na tutamuona sana pale ndani ya Simba Sports. Tutamuona sana. Maana mimi namjua yule jamaa. Akiamuaga kitu kaamua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama ameamua mwenyewe binafsi na tumemuona ameperform, basi ujue kabisa kwamba hawezi kuniangusha.
Dakika 5 zimeisha.
Au si?
Kuna watu niko na wasiwasi nao na nimeona, lakini kwa huyu mimi nina wasiwasi naye, sina wasiwasi naye kabisa.
Kuna watu walikuwa na wasiwasi nao kina nani?
Wengi wapo. Sio wao wamerudi huko kibao.
Kina Nasibu.
Kuna watu kuna wasiwasi nao na nimewaona, lakini huyu yani najua kabisa. Tena ndo atazidi kutoa magoma. Kuna mtu kaja kutoa ngoma moja tu kaondoka. Kuna huyu atapiga magoma kabisa, ndio unatabonga kila si ndio kama mie goma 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 goma, watu wa enjoy wana Simba.
Tunamuona kama umefurahi hivi Diamond kuondoka Simba na kuhamia Jangwani.
Mi mtu ikifika swala la Simba mimi mtu kuondoka, akiondoka ndo ananiuzi. Sifurahi tena, nafurahi vipi? Mtu akiondoka Simba ndo ananiuzi. Lakini na pia tunajifunza kitu. Mtu akiondoka tunajifunza, sababu mshabiki wa mpira bwana ilivyo hivi. Kwa sababu yani Ali yani yupo tunamuona. Mara aliimba tamasha la Azam, aliimba hajaimba tena tamasha lingine lote, ndio kaja kuimba Simba Day. Kwa mtu kutoka Azam kuja Simba Day, kuja kwenye Simba, sisi hatuna wasiwasi naye.
Tuko hii njia hiyo utakuta tumepaki tu hapa barabarani.
Kwa point kubwa ni kwamba Ali mimi nina imani naye sana. Ni ndugu yangu, rafiki yangu.
Au unaona kuna gari imezungukwa na watu hapa wanafanya interview.
Na alipokuja tu hapa mwanangu, sasa hivi na enjoy, basi sasa hivi tuna enjoy. Kwa hiyo tuna enjoy pamoja na hii kaja kwenye msimu wa mafanikio, kaja kwenye Simba ambayo iko vizuri, Simba ambayo inaweza kufanya maajabu makubwa sana kwenye mashindano ya klabu bingwa makubwa, kwa sababu tuna watu wa kushindana kwenye klabu bingwa wengi nao, nawaona wengi.
Njia hii tulikuwa tunaenda kufanya mazoezi huku huku kwenye magari ya Azam. Fanya kama unarudi huku.
Cremo, yule Cremo yule mtu hatari sana. Kramo. Kramo. Kramo ni mtu hatari sana. Chamalong. Yule mtu yule hatari sana, lazima tu. Afu atafika cheza peke yake vile. Anaua ngoma na ikapa, anapiga kulia, anapiga kushoto, hatari sana.
Hivi unafikiri msimu huu Simba ikifanya vibaya nani alaumiwe?
Mie.
Kwa nini wewe?
Sababu unasifia hapa. Hapa unasifia nani?
Yaani Simba ikifanya vibaya msimu huu nani alaumiwe?
Hatuwezi kufanya vibaya. Yaani yule kocha aumwe ghafla. Aumwe kocha, aumwe sijui msaidizi, aumwe tatu, benchi la ufundi wote liumwe. Simba tu amone tupande kwenye gari letu tukacheze mechi. Tunashinda mechi.
Nyama ambazo hazina mifupa, unakula namna ambavyo unataka. Nikiwa kama msemaji wa Simba VIPA, nimefarijika sana na squad ambayo tumesajili this time around. Ni squad ambazo zimezingatia tactical, maana yake ni sajili ambazo zimezingatia nini technical bench unahitaji. Hatujasajili kwa mihemko, tumesajili kutibu majeraha yale ambayo misimu hii yalikuwa yanatusumbua. Shefondo Marune, Shefondo Marune huyu ni MVP, most valuable player kutoka pale nchini Kameruni, hawezi akawa kilaza. Umemuona anaweka, anatoa, anaweka, amejikatia eneo kisahani pale central back palikuwa ni sehemu pake, interception 19, Kwenye game moja. Wow, what wonderful. Ni takwimu ambazo zisizomithilika. Lakini angalia ambavyo wanafanya zile blocks kuzuia mipira hatari 18. Lakini angalia ambavyo wanaweza kuzuia mipira, kuficha mpira, kuanzisha mashambulizi, manake build up kwenye phase ya transition. Anapandisha timu bonge moja mchezaji. Tumenamba dume. Zile dola 220,000 tulizotoa hatujapoteza, sasa tulipa msimu ujao. Shefondo Marune kwa mimi leo alikuwa ni man of the match. Ukimwangalia Fabrice Luamba Ngoma, acha watu waumie. Ile jezi namba 6 ambayo walifanyia promotion wiki mbili baada ya kuibiwa pale airport, wakaiacha kuitangaza, wakasema eti yule mcheza kiduku ndio namba 6. Yule ambao wanamtajia ni huyu umemwona leo, Fabrice Luamba Ngoma, touching balls, receiving balls, transition, namna ambavyo anakaba kwa wakati.
Fabrice wewe Wanamuita mid MT, midfield teacher.
Midfield teacher, mid wa dunia. Yaani kama vile unamtazama Xavi Hernandez, Iniesta miaka hiyo pale Barcelona, bonge moja midfielder.
Lakini Dr. Mohamed mwenzenu anasema kwamba mnamchukua Ngoma ambaye anaenda jioni anamalizia.
Kama Ngoma mimi ni mdogo wangu, nimemzidi, namuita dogo, namzidi miaka 7. Sasa mimi naangalia niko kijana umri huu. Je, Ngoma bado mbichi hata jabare yule.
Kwa hiyo Ngoma bado kijana sana. Bwana.
Hiyo ni maneno ya wakosaji, sizitaki mbichi hizi. Unaona vizuri? Yule mchezaji. Lakini leo tunashukuru Mama Samia wao ametuwasilisha sana wana Simba, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja kuwa mgeni rasmi kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea miaka yake miwili ya utawala wa rais kuwa rais. Unaona jinsi gani ambavyo ametuheshimisha kutupa nafasi ya kipekee kuwa klabu namba 1, yeye kama mgeni rasmi, haijawahi kutokea. Hata klabu ile ambayo wanamtamani wanasema ni wa kwao, unanielewa vizuri, hawajawahi kupata nafasi, walimuita lakini mama hakwenda, akawapelekea waziri wa mchezo. Unaona vizuri? Lakini leo hii si mmoja Ikulu, mama akasema wanangu nakuja kuwapa raha. Na leo umesikia kwa kauli yake, Simba Sports Club ni klabu ya mfano na ni klabu ya kuigwa. Nyinyi waandishi wa habari kaambie watu, unaona tamasha lao lilivyododa, tamasha lao kama vile kichempati, tamasha lao lilikuwa la kichempati, si mliliona? Lilikuwa tamasha la wapiga ngoma au tamasha la vikoba ambalo halina watu. Hii ndio tamasha kubwa Afrika. Sehemu ambako nimekaa pale VIP, nilikuwa nimekaa na Mercy Dadra, Chief Scouting wa Simba. Ametoka Amsterdam, Holland, Netherlands kuja kushuhudia mechi. Alikuwa ananiambia nimekuja na familia yangu yote watu 8. Lakini kuna my friend kama watano hapo. Tukawa tunapiga story. Wametoka Uholanzi, wamekuja kuangalia mechi kubwa, mechi ya mpira wa mguu. Lakini pia kuna watu wanatoka Scotland, kuna wengine wanatoka USA nimewapokea. Kuna wengine wanatoka Muscat Oman kuja kwa tamasha kubwa la kimchezo duniani limefanyika hapa. Leo dunia imesimama kwa muda wa masaa 18 kupisha tamasha hili ambalo limesheheni. Simba VIP tulikuwa pale tuna happen kinyamwezi kabisa, tunakula kuku, tunakula baga, tunakunywa soda na maji na shuka. Wakati huo Bob Dancer, Clatous Chama, Mwamba Lusaka akitumia brain yake kutuburudisha na Simba. Miguu yake iliyojaliwa na Mungu tumeiona leo.
Kwa soka ambalo mmecheza humo ndani, nimezungumza na shabiki wa Yanga, anasema kwa Simba hii ya Bonanza alivyoiona Simba hii ya Bonanza, kwa hiyo alivyoita, anasema kwamba kule Tanga kama mkutana nao nyinyi goli chache sana ni kuanzia goli 4 kwa Simba hii ya Bonanza alivyoisema.
Wao wameita wacheza muziki, wameshinda goli ngapi? Goli moja. Tena tamasha lao lilikuwa limedoda. Sisi tumeleta klabu ya CAF Champions League. Klabu ya CAF Champions League. Hii mechi ya leo ilikuwa ni mechi ya hadhi ya CAF Champions League. And that's why Mama Samia Suluhu aliamua kuja kwa sababu anaingia kwenye history. We gonna make history, no? Then sisi hii timu tarehe 20 mwezi wa 10 inatengeneza historia nyingine barani Afrika kuwa timu ya kwanza ambayo itashiriki African Super League. Hakuna timu kama sisi. Na kutaka kujua sisi hatujifananishi na kwao. Sisi tunaanzia hatua ya second round kwenye CAF Champions League. Wao wanaanzia kule chekechea. Mimi ukizungumzia habari za Yanga usiniletee hapa, ni utopolo tu mtupu.
Bana, kwa matumaini unavyoyaona sasa, unaiona Simba ikifikia yale malengo makubwa ya kuwa Giant Africa?
Sio size yangu. Wow, yeah. Why not? Of course yes. Why not? Tunafika nusu finali ya CAF Champions League msimu unaokuja, na niwaambie tu sisi ndio timu ya kwanza. Kama umemsikia Mo Dewji kamwambia mama pale, dhamira yake ni kuifanya iwe klabu namba 1 barani Afrika, na dhamira ya mwekezaji Mohamed Dewji amesema mwaka kesho au msimu huu ambao tunaanza wiki ijayo ni Simba Sports Club kuchukua kikombe cha CAF Champions League, kisha tukipeleke kwa Mama Samia Suluhu Hassan kikombe chenye thamani ya bilioni 12.7 pale Ikulu Magogoni. Kama yeye alivyotuheshimisha kuja hapa, sisi tunampelekea thamani hiyo. Mama huyu alivyo na mapenzi na mpira wa miguu wa Tanzania, kama ambavyo umesikia ametuahidi viwanja Dodoma, Pamoja na Arusha na maboresho ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Tunatakiwa sisi wana Simba tuwe watu wa kwanza wa kumfuta machozi, tuwe watu wa kwanza wa kumheshimisha katika Afrika, ili anapokwenda huko duniani kutembea anasema nao wanaume wanaonipigania Simba Sports Club walileta ubingwa wa Afrika nyumbani. Sio nzuri?
Bana, shukrani sana.
Kila heri.